Bana, mambo vipi? Niko katika saluni moja hivi katika jengo la Thabit Kombo na hapa nipo niko na miongoni mwa wasanii ambao wanafanya poa kwenye mziki wa Singeli na nimekuja hapa kwa sababu juzi kuna kauli imetoka ya mwakilishi akisema kwamba katika hivi visiwa vya Zanzibar vijana wengi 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 ni wavivu, si ndio? Sasa nimekuja hapa kwa miongoni mwa wasanii ambao wanafanya mziki hapa visiwani Zanzibar na ni maarufu pia anajulikana. Yeye pia atuambie kwa mtazamo wake ipoje, na yeye anafanya kazi nyingine nje ya sanaa, inamaanisha nini kwamba mziki haulipi ama ni aje? Bana, mambo vipi?
Mambo poa nakwaje?
Bana fresh. Jordan, tupo hapa kwenye saloni yako na tunataka kwanza tuanze na ile kauli ya mheshimiwa mwakilishi amesema kwamba mziki I mean vijana wengi ni wavivu. Hii kauli kwanza umepokeaje? Ina ukweli ndani yake ama ni kauli ambayo ina uchochezi?
Kauli na ukweli ndani yake, kwa sababu mziki wa Zanzibar kweli haulipi, na asilimia nyingi ya wasanii wa Zanzibar ambayo unawaona hapa ni nani ambaye unamuona kaendelea?
Mimi ndio nikuulize sasa, ni wenzako.
Hamna msanii ambaye kaendelea. Kwa hapa Zanzibar unafanya mziki kama tu ni kipaji chako na ili tu usipotee katika chati ya mziki, lakini mziki Zanzibar haulipi. Na ndio maana hata mimi mwenyewe unakuta nafanya mziki lakini nakuwa na kazi yangu nyingine. Mimi ni designer wa hizi nywele hizi dread. Kwa hiyo huwa nafanya kazi zangu, baadaye nafanya music.
Kwa hiyo Sultan King mziki haujamlipa.
Sasa Sultan King ana hela?
Rico Singo mziki haujamlipa.
Haujamlipa, yuko wapi? Kafanya nini? Kikubwa ni kipi ambacho umekiona wewe mnamunda msanii hata kwenye interview anakuja na mguu?
Chabi 6 mziki haujamlipa.
Yaani ukimzungumzia Chabi 6, Sultan King, sijui nani nani, hakuna. Yaani hakuna. Nini kusema labda hata tulinganishwe nao, mimi ambaye naanza sasa na wao ni tofauti.
Wewe umewazidi.
Yaani mimi nimeweza kusema nimewazidi kwa sababu najishughulisha na kitu kingine zaidi ya muziki. Ndio.
Kwa hawa jamaa wapo lakini mziki hauwalipi.
Yaani hawa wapo tu kwa sababu ni wasanii na wanajulikana ni wasanii wa Zanzibar, lakini kimziki bado hawana pesa.
Hawana pesa. Au mziki wenyewe ndio hauna pesa?
Kuna siku moja nilipita maeneo fulani hivi ya Amani pale, nilikamwona sijui Vanilla, wanamuita Vanilla, sijui unamfahamu Vanilla?
Namfahamu, namfahamu.
Msanii analewa mchana. Superstar wewe ni kioo cha jamii, umelewa mchana chakari.
Msanii amelewa mchana.
Ni msanii Vanilla, si ni msanii Vanilla?
Ndio.
Sisemi kwa ubaya, ila naongelea kisanaa kwa sababu ili jamii kuheshimu wewe kama msanii ni lazima ujiweke wewe kisanii. Sawa? Lakini sasa kama wewe unalewa mchana kweupe, msanii wewe ambaye watu wanakutizama na ni future ya baadaye, alafu unaambia kwamba mziki Zanzibar unalipa, unalipa nini hiyo kulewa?
Kwa hiyo sana Zanzibar mziki haulipi kwa sababu ya mionekano yao.
Yaani asilimia sana ya wasanii wa Zanzibar wanafanya vizuri katika kazi zao, lakini kuna kitu ambacho bado hawajakifahamu kama wasanii. Msanii ni lazima ujichanganye na wasanii wenzako na kupeana ushauri, lakini sio kukunjiana. Sasa mziki utakulipa vipi? Utafika wapi? Utaishia hapa hapa kusifiwa na watu wako na kupata sifa za hapa na pale, nyingine sifa mbaya, lakini kwa Zanzibar hamna mziki bro. Hivyo yani.
Kwa hiyo sio Sultani, sio Chabi, sio Rico, sio Baby J, sio White, sio Berry White, sio Berry Black, wote mziki haujawafanyia chochote.
Yaani mimi nikikuuliza wewe mwenyewe unamjua Sultani kabla ya mimi kafanya nini?
Mimi ndo nakuuliza wewe msanii mwenzake.
Sasa sawa, mimi ni msanii mwenzake, nimeshakwambia hamna kitu ambacho mimi nimekiona alichokifanya cha mfano mtu akaiga ni nini?
Kwa hiyo kumbe mziki peke yake haulipi, kwa lazima ujishughulishe na kazi nyingine.
Yaani mziki peke yake hauwezi ukakulipa kama huna kitu, kwa sababu mziki unahitaji pesa. Sawa. Na ili ufanye mziki uwe na pesa. Sasa kama pesa huna,
So na management zao
management gani angekuja kwenye interview na mguu?
nani?
Eh?
Nani?
Sasa unataka nianze kuwadadavua moja moja, hamna. Yaani mimi nasemea tu kwamba mtu wewe muangalie tu kwanza mtu mwenyewe jinsi yeye alivyo. Interview yake yeye anakuja kwa mguu mwenyewe pasipo kuwa na nani wala nani, alafu anakuambia kwamba ana nini, ana nini?
Ana management.
Ana management ambayo na management sijui na hamna hivyo bwana, tusidanganyane bwana, tuongee. Yani sisi tunafanya mziki kama starehe. Sawa, kwa sababu ni vitu ambavyo tunavyo. Lakini kusema tunafanya mziki kwamba sijui Sultani, sijui Chabi 6, sijui Single Bill Black, hakuna.
Kosingo Berry
Hamna alichokifanya ambacho kitaibwa na mtu kwamba Bill Black kafanya kitu fulani bwana Zanzibar pale ni hivi, ukienda pale nini. Angalia sasa hivi bara. Unaweza ukapita sehemu pale unamkuta labda Diamond yuko kwenye tangazo la nini, unapita kuna mkutana nani kwa tangazo la nini. Haya huku wewe umepita hii Zanzibar ni kwenu. Wapi umekuta tangazo la Chabi 6?
Si Smell yupo, achana na Chabi.
Wapi umekuta tangazo lake?
Chabi 6.
Mimi ndio nikuulize wewe, msanii mwenzako. Sasa si unamjua nje ndani mnafanya kazi pamoja.
Mimi ni msanii mwenzangu. Tunafanya kazi pamoja, ni brother yangu na nini na mrespect sana. Lakini ndo nakuuliza wewe, umeshawahi kuona sehemu ambayo Chabi 6 yupo? Ukiachana na tamasha zake labda anazozifanya BOT.
Kwa ukubwa msanii ni kwa kwenye matangazo.
Ukubwa wa msanii ni kukua.
Na kwa kwenye matangazo.
Na sio kuwa kwenye matangazo, ni kukua na kujulikana.
Chabi 6 hajulikani.
Tunamfahamu sisi.
Chabi 6 hajakuwa.
Si labda kukua kimwili, lakini kimziki bado.
Mshauri kitu basi pale Chabi 6. Mtaje kwa jina lake bwana Chabi 6 1 2 3.
Chabi 6 sio ni brother yangu na nakurespect sana, na nafanya hivi kwa sababu napenda ufike sehemu fulani, na ili sisi tukuige wewe, fanya vitu vyenye mabadiliko, usilale. Mziki hautaji kulala, mziki hautaji tu ufanye mziki ndo uwe star. Kuna vitu vingi vya kufanya ukiachana na mziki, fanya vitu vingine ili tuone level yako uliofikia wewe, tupate hamasa na sisi tupambanie tufike sehemu hiyo, kwa sababu mimi naweza nikasema mimi ni star, au sio? Nafahamika. Kwani mimi sijulikani?
Unajulikana. Kwa hiyo Chabi 6 aache muziki afanye kazi nyingine.
Sio aache mziki. Kufanya mziki inahitaji kazi pia na muda.
Kwa afanye kazi mbili, kazi nyingine na muziki.
Afanye kazi ambayo itamfanyia mziki wake uende kwanza, sawa, afu afanye mziki.
Kwa hiyo unamshauri Chabi, tu kuna mwingine ambaye unataka kumshauri?
Ni wengi hususan wasanii wote wa Zanzibar yani, na mimi mwenyewe nikiwemo pia, sio wao tu, hata mimi mwenyewe. Ndio maana ukaona mimi najishughulisha na kazi nyingine, ukiachana na mziki. Ukiachana na mziki mimi na mambo yangu kama hivi, niko zangu saluni na design watu nywele nini, kutoka hapa nimepata kibunda changu ndio naenda kufanya mziki sasa, kwa sababu najua mziki ili uwe mzuri lazima utengeneze vizuri vizuri, yeah. Lakini sijui Vanilla, sijui Ismail,
Unaingia kwa Ismail sasa. Unaingia kwa Ismail sasa, ehe.
Sinaongelea, yani naongelea mfumo mzima wa wasanii wetu hapa Zanzibar kwenye hiki kisiwa.
Kwa Ismail kuna nini?
Maana si umeniambia nizungumzie hiki kisiwa?
Of course, ndio tulipo.
Yaani si ndio kuna wewe Ismail. Kwa sababu Ismail kama ni msanii, usikae ukafikiria tu mpaka serikali kuite labda kwenye tamasha zake. Andaa wewe mwenyewe show tuangalie unaweza.
Management yake haiko vizuri, budget yake sio ya kutosha. Ndio maana afanye hivyo. Wewe mbona uandae?
Sasa kama bajeti yake, ndio maana nakwambia kwamba tujishughulishe na kazi nyingine. Sasa kama bajeti yake yeye haitoshi, wewe unaweza ukasema kwamba ni msanii ambaye unaweza ukamuiga, unamuiga kwa kitu gani? Kukosa management.
Mimi sio msanii.
Wewe sio msanii, ndio nakuuliza na wewe maswali sasa vile vile kwamba management yake yeye mwenyewe haimtoshi, yeye atafanya mziki atafika sehemu gani? Kama management yake yeye mwenyewe tu, yaani kumbeba yeye kama msanii kumpromote haiwezi.
Basi mwambie kitu pale Ismail pia.
Nakupenda bro.
Umemaliza.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.